Gilly Bonny Online TV.
Juze tamko la Tume ya Taifa hii leo.
Asante sana Elizabeth Mramba kutoka studio zetu za Mikocheni hapo jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TBC Aridhio, karibu sana kwenye makao makuu ya taifa hapa jijini Dodoma. Na kama alivyokuambia Elizabeth Mramba, tuko kwenye ofisi za makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapa Njedengwa. Na kama ulivyosema Elizabeth Mramba, ni kwamba hapa palikuwa na mkutano kati ya mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera Charles, ambaye alikuwa anazungumzia mambo makubwa mawili haswa. La kwanza ni uteuzi wa wagombea pekee, kwa maana ya kwamba wagombea waliopita bila kupingwa kwenye majimbo yao ya uchaguzi, hasa huko kwenye ngazi ya ubunge, na imewatangaza wagombea 18 ambao wamepita bila kupingwa. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuwaasa wanasiasa kuacha tabia ya kutoa taarifa ambazo ni potofu kuhusiana na namna Tume ya Uchaguzi inavyoendesha shughuli zake, kwa maana kwamba kumekuwa na mambo yanayoendelea mitandaoni, hasa Tume ya Taifa ikisema hivyo, na kwamba inashutumiwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba inaongoza ama inaendesha mambo yake kwa maagizo, jambo ambalo imesema silo. Nikirudi kwenye jambo la kwanza, Elizabeth Mramba, ni kwamba kwenye majimbo 18 ambayo yametangazwa wagombea wake kupita bila kupingwa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema wagombea wengine ama kutoka vyama ambavyo vimeshindwa kwenye mchakato huo, wagombea wake walishindwa kukidhi vigezo kwa maana ya taarifa zao kwa maana kwenye baadhi ya vipengele kukosewa, na wengine taarifa zao tu kwa ujumla wake kutokukidhi vigezo kama ambavyo vilikuwa vinahitajika na Tume ya Uchaguzi na sheria zinazoongoza uchaguzi. Sasa nikikutajia hapa moja na baada ya jimbo moja baada ya lingine, na kwa mujibu wa tume wao wamepanga kwa mikoa na majimbo yake kwenye halmashauri, lakini mimi nitakutajia tu mkoa, mtazamaji, pamoja na jimbo husika, ambapo nikianza na jimbo la Ushetu lililopo mkoa wa Shinyanga. Na jimbo hilo la Ushetu, mgombea aliyepita bila kupingwa ni Elias John Kwandikwa ambaye anatoka chama cha CCM ama Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye mkoa wa Dodoma ni jimbo la Kongwa ambapo huko ni Job Ndugai ambaye amepita bila kupingwa na naye pia ni kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini mkoa wa Morogoro ambao wenyewe ndio umetoa wagombea wengi waliopita bila kupingwa mpaka hivi sasa kwenye taarifa iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pale jimbo la Gairo ni Ahmed Mahbut Shabibi ambaye yeye ni kutoka jimbo la Gairo kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini jimbo la Kilosa vile vile ambaye mgombea amepita bila kupingwa ni Profesa Palamagamba Kabudi ambaye taarifa iliyopita muda si mrefu sana, mtazamaji, ulipata kupitishwa kwenye kile ambacho kimetokea Kilosa na taarifa iliyokujia hapa. Lakini jimbo lingine ni la Mvomero ambapo Jonas Van Zeeland kutoka Chama cha Mapinduzi vile vile naye amepita bila kupingwa. Lakini jimbo la Morogoro Kusini, mwingine aliyopita bila kupingwa ni Carlo Jeresis Innocent ambaye naye amepita bila kupingwa kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Jimbo la Morogoro Mashariki, mgombea aliyepita bila kupingwa ni Tale Tale Hamisi Shabani maarufu kama Babu Tale ambaye amepita pia kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwingineko ni mkoa wa Katavi ambako huko ni majimbo mawili. Jimbo la Katavi ambalo aliyepita bila kupingwa ni mhandisi Isaac Alois Kamwelwe kutoka Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye jimbo la Kavuu aliyepita bila kupingwa ni Geoffrey Mizengo Pinda kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Mkoa wa Songwe mpaka sasa hivi ni mmoja ambako ni jimbo la Songwe, Filipo Agustino Mlugo kutoka Chama cha Mapinduzi. Na mkoa wa Tabora ni majimbo mawili, jimbo la Bukene ambapo aliyepita bila kupingwa ni Zed Selemani Jumanne kutoka Chama cha Mapinduzi, na mwingine ni kutoka jimbo la Nzega Vijijini Dr. Hamis Kigwangala ambaye naye ni kutoka Chama cha Mapinduzi. Mkoa wa Lindi ni jimbo moja na ni majimbo mawili ambapo ni jimbo la Ruangwa ambaye amepita bila kupingwa ni Kassim Majaliwa Majaliwa kutoka Chama cha Mapinduzi. Kadhalika jimbo la Mtama aliyepita bila kupingwa ni Nape Moses Nnauye kutoka Chama cha Mapinduzi vile vile. Mkoa wa Ruvuma na wenyewe umetoa jimbo moja mpaka hivi sasa ambalo mgombea wake amepita bila kupingwa na ni kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye ni Vita Rashid Kawawa kutoka jimbo la Namtumbo. Mkoa wa Mara Jimbo la Butiama aliyepita bila kupingwa ni Sagini Jumanne Abdallah ambaye amepita kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na jimbo lingine kutoka mkoa wa Mwanza ni jimbo la Misungwi ambapo Alexander Pastori Mnyeti wa Chama cha Mapinduzi naye amepita bila kupingwa. Na jimbo la mwisho la 18, Elizabeth Mramba na mtazamaji wa Aridhio, ni jimbo la Bumbuli kutoka kule mkoani Tanga ambapo mgombea Januari Yusuf Makamba wa Chama cha Mapinduzi naye amepita bila kupingwa. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yamejiri kwenye kikao kati ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kikao kilichokuwa chini ya wenyekiti wa mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera Charles na waandishi wa habari hapa kwenye ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Elizabeth Mramba.
Shukuru sana Asheri Thomas kutoka katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na mtazamaji, baada ya kuyapata hayo sasa tupate Bongo Ugaibuni.
Naitwa Kaguta Sangu Maulid, niko hapa mjini Napoli, Italy. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo ambacho labda unaweza ukawa interested kuona. Hapa niliposimama ni kituo cha mabasi ambacho ni bus terminal ambayo iko karibu na kituo cha treni. Kituo hichi ina maana kwamba kuna watu ambao wanateremka na treni, wakishateremka kwenye treni wanakuja kuunganisha usafiri hapa ambao unaelekea sehemu nyingine za mikoani au za miji mingine. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba hapa nilipo ni kwa kweli ni kituo ambacho sijui kama unaweza ukafananisha na miundombinu ambayo iko pale Dodoma ambayo tumeona imefanywa na serikali ya awamu ya tano. Kituo ambacho cha mabasi ya Dodoma ni kituo ambacho kwa kweli kina hadhi zaidi ya airport nyingine nyingi tu, lakini angalia hapa nilipo ni nchi ambayo iko dunia ya kwanza, lakini utaona kituo kama hichi kinapatikana kituo kama hichi ambacho ni kidogo sana, ambacho huwezi kukifanisha na kituo chochote ambacho kipo katika miundombinu mipya ambayo imejengwa na serikali yetu ya awamu ya tano. Kwa hiyo kabla ya kuanza kubeza au kukashifu yale ambayo yanafanywa na serikali yetu ya awamu ya tano, ni vizuri tukajua au tukaona wengine kwa nini wanafanya, au tukafananisha sehemu zingine wapo wamefika na sisi wapi tulipo. Kwa kweli hapo tulipo tuko sehemu nzuri, tuko kwenye right track, tunasonga mbele, nchi yetu inaenda mbele, tuna mengi ya kufananisha na nchi zilizoendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.